Mungu ziwe halisi katika maisha yako. Baada ya kuwa unaona hiyo picha, baada ya kuwa unaona mahali ambapo Mungu anakupeleka, unapaswa kukiri. Bwana Yesu asifiwe. Ukiri chanya. Na nitazungumza hili eneo kwa namna ambayo Mungu atanisaidia. Ni eneo ambalo kuna ufunuo mkubwa sana. Ukisoma katika Zaburi ya 82, Zaburi ya 82 kuanzia mstari wa 5. Katika hili eneo naomba uwe na umakini kidogo ili nisikuache. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika huu mstari, Zaburi ya 82 mstari ule wa 5, neno la Mungu linasema kwamba hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika. Anapozungumza mahali hapa anasema kwamba hawajui wala hawafahamu, akiwa anamaanisha kwamba kuna aina ya maarifa, kuna aina ya ufahamu ambao watu wanakosa, na kwa sababu ya huu kukosa huo ufahamu wanatembea gizani. Kwa nini? Kwa sababu ya kukosa huo ufahamu. Na anamalizia anasema kwamba misingi imetikisika. Haleluya. Nitarudi kuelezea maana ya hii misingi imetikisika, lakini nitaendelea mstari wa 6 kwanza. Anaendelea anasema kwamba mimi nimesema ninyi ni miungu na wana wa aliye juu pia. Anaendelea anasema kwamba ninyi ni miungu lakini wana wa aliye juu. Angalia mstari wa 7 anachosema. Anasema kwamba lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Oh, haleluya. Lakini anasema kwamba mtakufa kama wanadamu, mtakufa kama mmoja wa watu. Kwa nini? Katika mstari wa 6 anaeleza kwamba sisi ni wana wa Mungu, sisi ni miungu katika dunia hii, lakini kwa sababu ya kukosa huo ufahamu ambao anazungumzia katika ule mstari wa 5, anasema kwamba mtakufa kama watu na mmoja wa wakuu. Kwa nini? Kwa sababu mnaishi kawaida kama vile watu wa kawaida. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu ambaye uko mahali hapa, wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Kuna uungu ndani yako. Ndio maana wakati Mungu anamuumba mwanadamu, alimuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Tunapozungumza juu ya mfano wake na kwa sura yake, sizungumzi juu ya muonekano wa nje, lakini ndani. Bwana Yesu asifiwe. Utu wako wa ndani umebeba mamlaka ya kiungu. Utu wako wa ndani umebeba nguvu za Mungu. Utu wako wa ndani umebeba tabia za kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa unaposoma katika Biblia, baada ya Mungu kuviumba vitu vyote kwa kinywa, na sisi katika ulimwengu wa roho tunaweza kutamka vitu na vikawa kwa kinywa. Tunaweza kuumba vitu na vikawa kwa kinywa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kwa sababu tumebeba uungu ndani yetu. Anasema kwamba sisi ni miungu. Ukiendelea anasema kwamba misingi imetikisika. Kuna misingi ambayo Mungu alikuwa ameweka tangu uumbaji. Baada ya uumbaji Mungu alisema kwamba kila kitu ni chema. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ni chema. Lakini katika huu mstari anatufunulia jambo. Anasema kuna aina ya maisha ambayo tunaishi ni kwa sababu tunakosa ufahamu, ni kwa sababu tunakosa maarifa, kwa sababu tunatembea gizani. Kuna giza ambalo tunatembea kwenye maisha ni kwa sababu kuna misingi imeharibika. Baada ya Mungu kuumba kila kitu na kuwa kamilifu, alisema ni chema, lakini sisi binadamu tumekuja tukaiharibu kwa kutumia kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina ya familia ambayo unayo, yakini kwa sababu ya matumizi yako ya ulimi, namna ambavyo umekiri juu ya familia yako. Kuna aina ya uchumi ambayo yakini unao, yakini ni matokeo ya kile umetamka kwenye kinywa chako. Kuna aina ya kazi ambayo unafanya, kuna aina ya viwango ambapo uko, yakini ni matokeo ya namna Haleluya. Kwa hiyo anachozungumza ni ile misingi ambayo Mungu ameweka. Unapotambua kwamba umebeba uungu ndani yako, unatambua kwamba wewe sio mtu wa kawaida na umebeba nguvu ya Mungu, kwa unaweza kuamrisha vitu vikawa. Yamkini uko mahali hapo kuna ahadi ya Mungu ambayo unatamani iwe halisi kwenye maisha yako na umeshaanza kuiona kwenye ufahamu wako. Hatua inayofuata ni kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Hatua inayofuata ni kukiri ya kwamba itakuwa jambo fulani, itakuwa hivi, itakuwa hivi, kama ambavyo umekusudia. Kama Mungu alivyokaa katika siku ya uumbaji akasema kwamba na iwe nuru, ikawa, na iwe giza, ikawa. Vivyo hivyo katika maisha yako, wewe ni muumbaji wa kwanza, wewe ni nabii wa kwanza wa maisha yako. Una mamlaka ya kutamka vitu na vikawa, utakapotamka kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Labda niwape ushuhuda mmoja. Wakati ninasoma advance, Mungu alinipa neema, bado nilikuwa namtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mmoja wa wanafunzi alikuwa amesikia habari ya namna ambavyo nilikuwa nikiomba kwa ajili ya wanafunzi wenzangu, namna Mungu alivyokuwa amefungua. Akapata shauku ya kunitafuta na alinifuata katika mazingira ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa kwenye maombi, si kwa kwenye mfungo, nilikuwa kawaida kama ratiba za mwanafunzi. Na akaniambia kwamba ninahitaji moja. Kwa muda mrefu nimekuwa nikitumia dawa, ninasumbuliwa na tumbo, lakini sijapona. Anasema kwamba hata dada yake alikufa kwa kansa kwa sababu ya hiyo hiyo shida ya tumbo, lakini sasa imefika wakati ambapo ye mwenyewe dawa anazotumia hazimsaidii. Na aliponifuata wakati huo nikatamka vyepesi sana kibinadamu, nikamwambia kwamba kuanzia leo hayo maumivu hautasikia tena. Bwana Yesu asifiwe. Ikapita miezi mitano hajanipa ushuhuda wote, hata mimi nilisahau kwamba niliwahi kutamka neno juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baadaye akanifuata akasema kwamba tokea ulipotamka kweli sikusikia maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi kibinadamu nimeangalia yale mazingira uliokuwa unanieleza yalikuwa hayatoshi kuinua imani yangu na kuona kwamba hili jambo lingeweza kufanyika. Kwa hiyo nilikaa miezi yote ili kuhakikisha huu ushuhuda, je, ni kweli au ni siku tu zimepita kwa muda sijaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alikuwa amekaa na huo ugonjwa kwa miaka 9, ila kwa neno akapona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapotambua mamlaka ya Mungu ambayo iko ndani yako na ukaitumia kwa ufasaha, ukatumia kwa namna ambayo ni sahihi, hakika utaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ni mwaminifu sana. Nakumbuka kuna miaka ya nyuma nilikuwa pia nikifanya huduma, nilitamka juu ya mtu mmoja, ndugu yake alikuwa amepotea. Kesho yake asubuhi anaamka, anapewa taarifa amerudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutumia ulimi. Mwingine alikuwa anasema kwamba kaka yake alikuwa amebi addicted na madawa ya kulevya. Nikatamka neno, na baada ya muda akarudi na ushuhuda, akasema kwamba Mungu amefanya. Sikiliza nikwambie, huwa Mungu anafanyaga katika mazingira ambayo yanakataa, ili utukufu wote urudi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pale ambapo akili zinafika mwisho, hapo sasa ndipo Mungu anapoanza kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu ni kwa Mungu aliye hai. Haleluya. Kwa hiyo ili baraka na ahadi za Mungu ziwe halisi katika maisha yako, unasimama katika nafasi yako na kutamka vitu ambavyo havijawa kama vile vilikuwako. Neno la Mungu linasema kwamba Ibrahim akatamka vitu ambavyo havikuwepo kana kwamba vilikuwepo. Baada ya kuwa amepokea ile ahadi, akaiona ile ahadi, akawa anaikiri na Mungu akafanya halisi kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame kwa miguu yako. Inue kwa imani nisimame, Nipande milima yote, e Bwana, nipande.